Hello, mimi ni Amri Mwingwa na hii ni Amri TV Online. Leo nimekuletea mfululizo wa vipindi mbalimbali ambavyo tunakuletea hapa unapotaka kujifunza lesson mbalimbali za Kiingereza. Na leo nimekuletea maneno ya kutumia unapomwelekeza mtu direction. Words to use when giving direction. Unapomwelekeza mtu mahali, awe ni mgeni au vinginevyo. Neno au kikundi cha maneno cha kwanza ni go straight. Go straight ni neno ambalo linatumika kumwelekeza mtu anyooshe moja kwa moja, asipinde kulia wala kushoto. Kwa mfano, picha unayoiona hapo ni mwanadada ambaye ananyoosha moja kwa moja. Ukiangalia mbele kule kuna milima, hapo unaweza kumwambia go straight, anaenda. Lakini neno lingine ni cross bridge. Cross bridge ni neno ambalo unaweza ukalitumia kama mbele kuna daraja. Sasa unaambia go straight then cross the bridge. Kwa mfano, go straight then cross the bridge. Manake mtu huyu ataenda mbele, atakuta daraja, atavuka. Neno lingine ni turn left. Turn left. Turn left inatumika kuweza kumwambia mtu akate kushoto. Kuna njia mbili, kulia na kushoto. Unamwambia turn left. Neno lingine ambalo unaweza ukalitumia ni turn right. Sasa kuna njia mbili. Turn right inatumika kuonyesha kwamba aache njia ya kushoto na afuate njia ya kulia. Neno lingine ambalo utalitumia au kikundi cha maneno utatumia ni keep straight. Keep straight, let's say barabara hii imenyooka. Umenyoosha, umenikuta mimi hapa nipo katika barabara. Ukauliza direction, where is the mall? Mimi nikakujibu nikakwambia keep straight, kwamba umenyoosha tangu huko ulipotoka mpaka hapa ulipofika, endelea kunyoosha. Keep straight. Keep straight, endelea kunyoosha. Neno lingine ambalo utalitumia au kikundi cha maneno ambacho utatumia ni you will see. You will see, hili neno utalitumia, maneno haya utatumia au sentence hii utaitumia pale ambapo mbele kuna jengo au kuna alama yoyote. Let's say kuna mnara, kuna jengo kubwa la ghorofa, kuna let's say church, kanisa au msikiti. So you will see a church, you will see a mosque, you will see a tallest building, vitu kama hivyo. Tunayo maneno mengine ambayo unaweza ukayatumia kuweza kuexpress kumwelekeza mtu direction. Kuna neno near, behind, in front, above, right, left, up and down. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo unaweza kuyatumia kuweza kumpa mtu direction. Kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, please click subscribe button na alama ya kengele, utakuwa kwanza kuweza kupata updates mbalimbali. Let's go. Tukutane next time.